Tatizo liko hivyo, na sasa hivi imekuwa kama ni fashion, na si mara moja, si mara mbili, na nimeshaikutana na watu tofauti tofauti wakijaribu kunipatia takwimu zao za namna hiyo, na hata ukijaribu kuangalia sasa hivi kuna kundi kubwa la wanawake au kundi kubwa la vijana ambao wapo kwenye prosesi za kulea mtoto na si kuwa katika mahusiano kwa pamoja. Lakini ukiangalia sosi ya yote hayo ilitokana na hizo perceptions za kwamba mwanamke anaamini nikimchukulia mimba George basi naweza nikakaa naye kwenye mahusiano muda mrefu. Tatizo linakuwaga ni nini hasa mpaka kupelekea watu kuwaza hivyo?
Hapo kunakuwa na sababu nyingi ambazo zinatokea kwa watu wawili ambao wako kwenye mahusiano. Inawezekana pengine mwanaume huwa anamwambia ili mimi nikuoe wewe, pata mimba. Na wapo ambao wanaambiwa, yani kama unataka tuoane wewe pata mimba. Ukinizalia mimi wewe siwezi nikakuacha kwa sababu najua sasa ndo utakuwa umeshakuwa na familia, umeshakuwa na mtoto wangu, sitapenda kuacha mtoto wangu ateseke wakati mimi nipo. Mwingine anakuambia kama kweli unanipenda, nizalie. Unaona, wapo ambao wanaambiwa. Lakini hata kama wakiambiwa, ni kweli wanawake wanapambana, wanajikuta wanapata ujauzito, mwisho wa siku sasa haiwi vile ambavyo walitegemea, haiwi vile ambavyo waliahidiwa kwamba labda ukishapata mimba ndo nitakuoa. Mwisho wa siku hawaoani, na hata mahusiano pengine wakati wa mimba tu mnaweza ndo mkajikuta sasa ndo ugomvi mkubwa unakuja unatokea hapo. Mlikuwa mnapendana, mnaishi vizuri, na mahusiano yanakuja yanakufa kabisa. Na wakati mwingine ni fikra za wasichana wenyewe bila hata kuambiwa kwamba ukinizalia wewe ndo utakuwa wa kwangu. Yaani anakaa, anafikiria, anajiuliza maswali, anaamua kujiongeza kwa staili hiyo. Huyu mtu ili nimkamate, nizae naye, huyu nikizaa naye huyu hawezi kuniacha. Mfano kuna kesi nyingi ambazo tumeshakutana nazo za vijana, pengine mtu anambia mimi nategemea kusafiri labda kwenda chuo sehemu fulani, au mwingine anambia mpenzi wake mimi nategemea kupata kazi mkoa fulani, pengine nchi fulani. Hasa msichana anawaza huyu kama ataenda chuo mkoa mwingine, hata mimba, kwa sababu najua nikipata mimba lazima kutakuwa na zile connection za kuuliza mtoto yuko mtoto yuko wapi, unaishije, mtoto anaendeleaje, pengine na familia yake atawaambia mimi nasafiri lakini kuna binti nimemwacha na ujauzito, kwa familia yake sasa itaanza kumjua yeye, yani atakuwa sasa amekuwa na ile connection na moja moja kati yake yeye na ile familia yake.
Tunasema ile bondi inakuwa imeshatengenezwa na yule mtu.
Yani ndio fikra zake zinamtuma hivyo. Lakini anakuja kule anapata ile mimba na mwenza wake anakuja kule anasafiri. Hata akisafiri bado hapati kile kitu ambacho alikuwa anakitegemea. Unanielewa? Anakitegemea. Sasa mwingine anakuambia wewe pata mimba, ukipata mimba, mimba iko kwenye miezi 4 au 5 tu ndo tunaoana. Kweli mwanamke anakuja anahangaika anapata ile mimba. Miezi 5 inafika ndoa hakuna. Mwezi wa 6 ndoa hakuna. Wa 7 mpaka anajifungua ndoa hakuna. Mtoto wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mtoto anakuwa hakuna ndoa. Yaani nyinyi mnaishi tu. Unanielewa? Kwa ni hizi fikra ambazo mwanamke anakuwa nazo, naamini kwamba nikipata mimba huyu mwanaume mimi ndo nitakuwa nimemkamata. Sasa hizi fikra wakati mwingine waga zinakuwa nzuri, wapo ambao wanafanikiwa, lakini pia wakati mwingine wapo ambao wanaishi kuja kuishi pabaya. Na pia wasichana wanatakiwa kujua kwamba mwanaume anayekupenda mtoto sio sababu.
Sio sababu.
Yani kuna wanaume huko nyuma walikuwa na wake zao, hasa mama zetu walizaa watoto wengi, mtu amezaa watoto 7, watoto 8, lakini bado baba alitoka akaenda kwa mwanamke mwingine akaanza tena watoto wengine, unaelewa?
Yes, na kingine watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Maamuzi ya kumleta kiumbe mwingine kwenye dunia leo ni vyema mkayafanya wote wawili Yes, kesi nyingi ambazo mimi nimekutana nazo ni kwamba mwanamke anachoamini yeye kwenye maisha yake ni kwamba ndiyo hunipendi, umeelewa?
Kabisa, mkakubaliana.
Lakini ya Mungu mengi, kesho inaweza ikawa tofauti na leo.
Ni kweli ya.
Nikichukua mimba yako still bado tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuonana, tutaendelea kuwa tuna communicate kwa namna yoyote ile, kwa sababu tuna mtu katikati ambaye
Anatuunganisha. Yeah.
ambao wanafikiri labda huko mbele utabadilisha hayo mawazo yako.
Na wengi wanafikiri hivyo kwamba huyu bado tu hajakuwa, hawezi kumwacha mtoto wake. Yaani kwa kesi ya mtoto atapiga tu simu, atakuja tu. Kuna mazingira mnajikuta mnashindwa kuoana pengine kwa sababu ya dini. Unajua dini pia zinachangia watu wasioane. Sasa inapofikia wakati kwamba familia inasema mtoto wetu hawezi kubadilisha dini au aolewe.
Na tayari ushamzalia.
Na mwingine bado hana ujauzito, lakini familia ya mwanaume inasema sisi kijana wetu hawezi ili binti yenu aolewe abadilishe dini. Familia ya mwanamke inasema ili kijana wenu amuoe binti yetu yeye ndo abadilishe dini. Sasa yule msichana anaona hapa nampoteza huyu mtu. Mwingine akishaambiwa nyumbani kwao, mwambie kabisa mchumba wako abadilishe dini ndio uolewe, unless huo uhusiano ufe.
Unajua kuna watu, kuna wazazi wana misimamo, wanaingilia mahusiano ya vijana wao. Sasa msichana anafikia, ona hapa huyu mimi nitampoteza. Kwanza kubadilisha dini mwanaume ni vigumu.
Ni ngumu, yeah.
Unaona hawezi. Sasa kama hawezi kubadilisha dini, na maana mimi na yeye sasa uhusiano wetu unakufa. Anaamua kupata ujauzito. Anajua nikisema nina ujauzito nyumbani wataniruhusu niolewe naye. Au wataruhusu mimi nibadilishe dini niwe dini ya mpenzi wangu ili tuweze kufunga ndoa.
Muendelee kuwa pamoja.
Unaona bado anakuja anapata ile mimba. Wazazi wamesema vile vile mtoto zaa. Huyo kijana kama kuna anakupenda ndo abadilishe dini. Matokeo yake sasa mnakuwa muoani, mtoto amezaliwa na mahusiano tena hayapo. Hizo kesi zimekuwa nyingi sana kwa wasichana wengi. Wao ni mtu anaona kwamba kama kuna changamoto, yani anaona kwamba nikipata mimba ndo nitakuwa nimesolve tatizo, kumbe anajiongezea tatizo.
Matatizo.
Na wakati mwingine mwanamme hayupo. Kwanza asilimia kubwa wanaume sio watu wa kupenda penda sana familia. Watu ambao tunapenda familia ni sisi wanawake.
Kuna age pia.
Unaona, yani, yes kabisa.
Unajua kuna age ambayo ukimwangalia huyu hapa anaweza kawa yuko tayari kwenye kufanya maamuzi.
Akawa baba, yes, akawa baba hata kufanya maamuzi kule.
Yes,
Unajua kuwa baba sio kazi rahisi, eh? Yaani kuingia kwenye majukumu ya kuwa na familia sio kitu rahisi kama sisi ambavyo tunafikiria.
kabisa.
Tunaona kama vile ni kitu, nikipata mimba si anafanya kazi, atamsaidia mtoto, yaani tunaona kama vile ni kitu kirahisi, lakini sio kitu rahisi, hasa ukiwa haupo kwenye ndoa.
Kabisa.
Mwingine anaweza kana mtu mpaka hata na miaka 10 nyumbani kwao hajasema. Yaani bora mwanamke kwa sababu ni tumbo linaonekana. Kwa mwanaume kwao hasemi, hawajui hata kama kuna ana mtoto sehemu. Mwingine ana watoto hata wanne hata watano nyumbani kwao hasemi, yani anawaza anaanzaje kuongea. Unaona?
The XO.